Shikamoo. Vipi hali?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naona Abdu bwana hapatikani brother Rama.
Maisha
Ushazoea maisha haya? Subhanallah. Vipi?
Mwenyezi Mungu ananisaidia nashukuru.
Tangia tulivyoondoka hivi.
Nipo bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku hizi uko mpweke sana brother.
Bwana nitafanyaje?
Siku hizi unakuwa mpweke sana. Mimi nimekuja hapa nimeona uko mpweke sana, umepoa sana. Kwa nini?
Maradhi. Nishachoka. Maradhi yanasababisha niwe mnyonge.
Pole sana. Pole. Vipi vyakula bado vipo?
Kula ndio imebaki ile pale kidogo unga shamaliza kiroba kimoja na ule pale nishaanza kuutumia.
Ushaanza kuna nini?
Baki kirobo tu ule pale.
Na mafuta yapo lakini.
Mafuta bado yapo.
Yapo. Sasa kuna shida vikiisha tu hivyo utamwambia nani, na mimi nitaangalia uwezekano kama nitakuwa nimepata hela, lakini kama nitakuwa sijapata hela basi nimekuja kukutembelea leo hii kwa ajili tu ya kuja kukuona, kujulia pia hali, lakini pia niko namtafuta yule mtu kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia hakuna sikufanya, hakuna bondi yoyote, na mimi nami nakuwa niko busy sana. Ndio unakuta sometimes hata hivi vinani vipindi vya kusaidia watu na nafanya kwa nadra sana, lakini pia nimekuja kuona hali yako leo. Nitaondoka hapa, nitajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitajitahidi ili mradi tu huyu mtu wa kukufanyia usafi hapa haje kwa chafu. Umeona huku kote huku ni shuka nyeupe, lakini ukiona mpaka hiyo rangi imetokea hapo, si hapo ni tatizo. Pole na msiba. Mama alikwambia msiba?
Aliniambia.
Ndugu zako hao. Na kuja kukupeleka hospitali?
Yule tarehe hii ndo anabidi aende kule sasa, kamba ilibidi anipeleke hospitali. Kaambiwa kama hujamleta yule tutakuwa tukupi dawa. Kwa hiyo sasa na pesa ikawa hakuna ya kwenda hospitali hapa kunichukulia bajaji, na nasema yule mtu wake ambaye alikuwa anachukua bajaji anachukua hapa, kwa sababu yule kwa kijaga hapa alikuwa ananibeba ananisaidia kidogo yule jamaa wa bajaji. Sasa yule jamaa bajaji yake kauza na yeye pesa hana. Kwa hiyo ikashindikana hapa kwenda hospitali. Kwa hiyo ikasema tu atakuja hapa siku aje kuchukua cheti, ataenda kule hospitali amfuate yule dokta ongee naye, labda kama atakuwa na senti yake mwenyewe amkabidhi yule dokta aje hapa aje kunichukua vipimo hapa hapa.
Daktari. Atakuja hapa pa daktari kuchukua vipimo.
Kasema yeye ndio kasema kwa natafuta hela kama nitapata. Inabidi nimfuate yule dokta kule nikampe chochote kitu aje kukupima hapo hapo nyumbani. Sababu uwezo wa kukubeba hapo kupeleka kule mtu wa kukubeba hakuna, na nauli ya kwenda kule hakuna. Haeli tutafute hela tukamchukua yule dokta aje hapo hapo nyumbani. Hakuchukua hapo hapo vipimo basi itakuwa nikamwambia sawa. Kwa hiyo itakuwa safi.
Hilo nalo litakuwa zuri pia.
Sababu mara ya kwanza alikujaga hapa dokta, alimchukuaga alikuja hapa.
Akaja kukupima hapa.
Akaja kunipima hapa hapa, akachukua vipimo hapa akaondoka zake.
Vipimo akaondoka. Alafu ndo akaenda akampa na dawa. Haya sawa, hakuna shida. Jambo letu ni kukuona ukiwa bado unaendelea kuwa na hali nzuri, japo jitihada ya wewe kusimama kwako inakuwa ngumu sana, kurudi kama zamani nayo inakuwa ngumu kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Unajua nacho kinachokufanya usiendelee kusimama ni mawazo sana kichwani.
Nalo mawazo na vile vile hata nikinyanyuka hapa sehemu ya kukaa kile kiti kile naweza kutembea hapa nikaenda nikichoka nakaa kwenye kile kiti. Sasa kile kiti kishavunjika, pa kukaa sina na
Plastiki.
hicho ndio nilikuwa naweza pale kukaa pale chini kwenye kiti kile pale kile siwezi.
Huwezi, kusimama itakuwa tatizo.
Itakuwa tatizo. No, hicho hapo ndio nilikuwa naweza nakaa hapo nikichoka nanyanyuka narudi tena huko. Lakini sasa kiti hicho ndo hakuna, ndio maana sasa hivi nimekaa tu hapa kitandani, basi nikichoka nakaa kitako kama hivi basi. Sina nyendo.
Ase, pole.
Ikipatikana kiti kwa mfano kama itapatikana mtu kidogo katokea mwenye imani wa kunisaidia, anisaidie kiti.
Kiti kile. Kwa ajili ya kukaa.
Kiti hicho cha kama hicho cha plastiki.
Cha plastiki. Haya, hakuna shida. Hakuna shida, tuta uwezekano kama mtu ana, nadhani watu wengi wana Hiki hapa, na anasema hiki kitu chake kama unaona hiki hapa kimekatika, kwa hiyo ina maana akikaa hapa anaweza akafanyaje, akadondoka. Umeona kilivyo, kikaa atadondoka. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi anashindwa kutoka kwa hapa, kile kimekatika kiti chake. Haya bwana, mimi nilikuja kukuona na kukuja pia kujulia hali, lakini pia hapa nina mzigo wako. Nimekuletea hiki kiasi cha pesa. Hii ni shilingi 50,000. Kuna mtu alinitumia akaniambia, Fabi, hebu mpelekee brother Rama. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia. Utaangalia jinsi gani ya kula hapa, lakini pia hivi nimesikia unafuliza sana bamia.
Ndio mboga yenyewe, hakuna mboga nyingine.
Bamia.
Bamia.
Lakini pia bamia kuna watu waliniambia ni nzuri pia kwa afya yako wewe.
Sawa, kwa afya yangu nzuri, lakini sasa na siku moja moja kidogo nabadilisha japo hata dagaa kauzu nakula. Sasa kila siku hiyo hiyo tu, kila siku hilo hilo tu, miezi inaanguka.
Brother Rama bana eh.
Miezi inaanguka yote, mboga ndio hiyo hiyo kila siku.
Kwa sometimes miezi mingapi unapigaga bamia?
Mpaka sasa leo hii ina siku ngapi? Miezi inaondoka tena hii.
Hata miezi miwili unapiga bamia tu.
Sasa hakuna mboga nyingine, tafanyaje? Nacholetewa ndio nachopika hicho.
Ndio hicho hicho unapika.
Tafanyaje bwana?
Haya bwana, sisi tunakuombea Mungu. Mungu azidi kukuweka, lakini pia kama ipo siku atatokea mtu ambaye atakuja kukusupport pakubwa zaidi. Hapa ambapo tumekusupport sisi, ipo siku na mtu naye atatokea atahitaji kukusupport pakubwa zaidi, mradi uweze kusimama, si ndio?
Tashukuru sana.
Unaambia nini watu wote wanaokutazama hapa?
Mimi naombea tu Mwenyezi Mungu awajalie wanachotoa michango yao kunisaidia. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie, azidi kuwapa imani na wawe na moyo kama huo, wazidi kunisaidia leo na kesho na siku nyingine, mpaka siku ambayo wakisikia nimeondoka, basi siku yangu ujue imefika. Lakini hapa nipo hai, naomba wazidi kunisaidia. Sababu hali yangu sio mzuri. Kiukweli. Na mimi sina familia. Naona shida hata kuoga, sina mtu wa kuniogesha wala nini. Na mimi zote na nimeipo tu ndani, siogi wala nini, na nao usoni tu basi. Kwa hiyo mimi naomba tu wanisaidie, la wakitokea fadhili wa kuweza kunisaidia watu wa kuniogesha, wakitokea mimi nitashukuru sana vile vile. Wakiti ikiwa watu kidogo bana, ukamsaidieni ubabu kidogo umuogesha, wanawalipa basi mimi nitashukuru.
Hivi sasa hivi una muda gani hujaoga?
Na siku nyingi tutoka siku ile ambayo nilioga siku ya mwisho ile mliogea sijui nyinyi mpaka
Kuogesha mimi. Miezi, unajua miezi mitatu damu ishapita. Miezi mitatu damu nimeogesha.
mwezi mmoja
Hamna, mwezi mmoja
Mwezi mmoja na
kama laki na mwezi na hivi.
mwezi na damu. Tumestop muda mwingi kufanya kazi.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja na haya, mwezi mmoja na labda nahisi ndo hujafika. Lakini tunashukuru pia Mungu kuliko kipindi cha kwanza ambao nimefika ulikuwa mwaka mzima na miezi sijui miwili hujaoga.
ndio ndio kinarudia tena sasa hivi.
Kipindi kile hakitarudia. Mimi nitafanya jitihada ili tuweze kupata wewe ufanye usafi, hizi shuka zifuliwe. Shuka nimeona nyeupe lakini mpaka imeonyesha sugu hiyo.
Wewe bwana, nguo hizi nabadilisha hivyo hivyo tu kwa sababu ndo nifanye nini?
Basi hakuna shida, nitafanya mpango wa mtu kuja kukufanyia usafi hapa. Naona ndani pia kuchafu sana, kumekaa ovyo, lakini sawa, kuna shida yote, tuombeane uzima. Lakini nami pia niko na mambo pilika pilika nyingi, lakini sasa hivi nimerudi. Kwa nikikosa mtu nitajitahidi mimi mwenyewe kuja kufanya usafi, kwa sababu hata nikifanya usafi sifanyi kitu chochote. Kwa hiyo nitajitahidi hata kama mimi mwenyewe kama nikikosa nafasi nitakuja mimi na Adam tutafanya usafi.
Tashukuru sana.
Sawa.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie heri na uhai.
Mtazamaji wa DTV, mimi naishia hapa. Nimetoka kwa mama, lakini pia nimekuja kwa mtoto ambaye ni Ramadhani hapa. Tumeongea naye hapa mambo mengi sana, lakini kikubwa jinsi dunia hii inatufundisha jinsi gani ya kuishi na watu. Kwa hiyo wewe unavyoishi leo, hakikisha unaishi na watu vizuri, lakini pia hakikisha unaishi na akili yako kichwani, kwa sababu mtu ambaye unamtegemea leo usitegemee pia wakati wa shida atakuwa ni tegemezi kwako. Kwa hiyo tujifunze haya maisha tunavyoona kwa wenzetu, lakini na sisi pia ndio tujifunze mambo mengi sana kupitia matatizo ya watu. Hii dunia iko na watu aina hawa mbili. Kuna ambao watakushika wakati wa shida na kuna ambao watakucheka wakati wa shida. Endelea kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.